Hakika baadhi ya watu idha ishtarau baitan au banauhu, pindi mtu anaponunua nyumba au akaamua kujenga nyumba, au hafaru bi'ran, au akaamua kuchimba kisima, dhabahu indaha, wanachinja kwenye kisima hicho. Kwa nini? Khaufan min adha aljinni, wakihofia ya kwamba wasiudhiwe na wale majini. Mara nyingi sehemu za visima hakukosi viumbe vinavyoitwa majini. Sehemu za nyumba, hasa nyumba ambayo ukiijenga ukakaa kwa kipindi kirefu uliiacha ikiwa gofu, huwa hakukosi majini. Ni sehemu ambayo kwamba majini wanaishi sehemu kama zile. Au mathalan sehemu ambayo ulionunua kulikuwa na miti, miti aina gani? Kama mbuyu ama msufi. Hii ni miti ambayo kwamba ni mikubwa. Miti hii mara nyingi viumbe vinavyoitwa majini hawakosi. Sasa mtu akaamua kukata ule mti akajenga nyumba yake. Baada ya kujenga nyumba akaamua kuchinja mnyama, lengo lake ili aweze kuhifadhiwa asidhurike na wale majini ambao wako sehemu ile. Ndiyo hapa anasema wadafa'an lisharrihim kama yazumun, lengo lao ni kujikinga na shari zao kama wanavyokusudia na kudhamiria. Fahadha, jambo hili, in arada taqarruba ila aljinni, akihitaji na nia yake ikawa ni kujiweka karibu kwa yule jini, bidhabihatihi, kwa kile kichinjwa alichokichinja au kwa yule mnyama aliyemchinja, fakad kharaja min alislami, hakika mtu huyo ametoka kwenye Uislamu. Unisikilize vyema, haya ni mambo baadhi ya watu wanayafanya. Ashamaliza nyumba yake, anaenda kwa shehena, mimi namuita shehena. Shehena yule anamwambia, sasa ili nyumba yako iwe ipo salama na watu wako wawe salama, nahitaji mbuzi mweupe mwenye bato jeusi hapa, kuna kitu nataka nifanye. Shehena yule analetewa mbuzi. Baada ya kufanya vituko vyake, anamchinja yule mbuzi, kisha anaichukua ile damu anazungusha kwenye ile nyumba, eti akiwa na makusudio ya kwamba inakuwa ni kinga, hakuna jini yoyote wala mchawi yoyote ambaye anaweza kuingia ndani ya nyumba ile. Fahadha shirki, hii ni shirki. Lakini wengine huwa wanapomchinja yule mnyama wanachukua kile kichwa cha mnyama, wanakwenda mbele ya nyumba kule, ule mlango wa mbele katika sehemu ya kizingiti kile, wanachimba, kisha kile kichwa kinazikwa pale. Unaambiwa huyu ndiyo mlinzi, hakuna yoyote ambaye ataingia hapa. Fahadha shirki. Kuna watu wanayafanya haya. Wa in dhabahaha lillah, na akiamua kumchinja yule mnyama kwa ajili ya Allah, liyahmiyahu min aljinni, ili Mwenyezi Mungu amnusuru na kumuhifadhi kutokamana na majini, fahuwa shirkun asghar, hii ni shirki ndogo. Yaani unachinja yule mnyama, lakini nia yako katika kuchinja yule mnyama eti unataka Mwenyezi Mungu akulinde na akuhifadhi na majini. Fahadha shirkun asghar, hii ni shirki ndogo. Na hii inafanana na baadhi ya watu ambao wanayafanya mambo haya. Mtu ana duka lake shekhe, ana jiholsel lake kubwa pale, anakwenda kwa shekhe. Akifika kwa shekhe pale anamwambia, sasa shekhe, nimekuja siwajua, alhamdulillah, biashara yangu sasa hii siko vibaya, niko vizuri, lakini nahitaji kinga. Alafu shekhe pale anamwandikia Ayatul Kursi 7 marat, mara 7, alafu anaifunga ile karatasi, anamwambia ukenda pale mlango wa duka lako weka juu pale, hakuna mshenzi yoyote Ingia. Fahadha shirkun asghar. Ayatul Kursi haukuambiwa uifunge kwenye karatasi uhifadhi sehemu eti na kunusuru. Au baadhi ya watu, mtu ananunua kule jikaratasi la Ayatul Kursi, anakuja kubandika pale mlangoni, anaambiwa hii ikiwa hapa mlangoni mchawi yapiti. Uliambiwa uitumie hivyo? Hayo ni makosa watu wanayoyafanya. Ndio hapa anasema wa in dhabahaha lillah, akimchinja yule mnyama kwa ajili ya Allah, liyahmiyahu min aljin, ili amlinde kutokamana na jini, fahuwa shirkun asghar, hiyo ni shirki ndogo. Yusamma shirku la asbabi, hiyo inaitwa ni shirki ya sababu. Yaani unatumia sababu ya kisheria, lakini sababu hiyo haipo kama unavyoitumia wewe. Wapewa Ayatul Kursi, shekhe mwanangu halali bwana, usiku kazi kupiga kelele tu. Ah, hiyo kazi ndogo ungenieleza mapema ningekuwa nimemaliza shekhe. Sasa atulia, anamwandikia Ayatul Kursi, alafu anamwambia mzee pale anapolala mwanao, Ayatul Kursi iweke chini ya mto wake. Fahadha shirk. Wa kana alwajibu, na ulikuwa ulazima afanye nini? An yad'u Allah, amuombe Mwenyezi Mungu, an yahfadhahu wa yahfadha baitahu min kulli shar, amlinde yeye na aihifadhi nyumba yake kutokamana na kila aina ya shari. Hivi ndivyo inavyotakiwa shekhe. Ayatul Kursi na aya nyingine ambazo kwamba ni kinga, hautakiwi kuziandika na kuzibandika na kuziweka mahala. Watakiwa wewe mwenyewe ufanye nini? Uzisome zile aya, zinakuwa sehemu ya adhiya na sehemu ya adhkar. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo ni sahihi anasema ya kwamba yule mwenye kusoma Ayatul Kursi baada salati alfajr, Allah anamlinda na kumhifadhi kutokamana na kila aina ya shari na majini mpaka ifike maghrib. Na ukiisoma maghrib, Allah anakuhifadhi mpaka alfajiri. Sasa wewe na kuichukua Ayatul Kursi na kuiandika waiweka kwenye chini ya kitanda ama mtu, sikuidhalilisha Qur'an. Fahadha shirk, hiyo ni shirk.